Wapi wewe unakwenda Omari? Wapi unakwenda? Una kitovu chako wewe. Nenda kwa jamaa zako, nenda kwa watu wako, kawatumikie ndugu zako.
Mwenezi, hongera sana, umejua namna kuwapeleka hali waheshimiwa.
CCM oye! Baleni oye! Uchungu wa mwana mcheza kwao, chereko chereko. Ndugu yangu, kaka yangu Al-Ustadh Al-Badawi, Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata, Waheshimiwa viongozi waandamizi wa kata ya Baleni, Waheshimiwa wagombea, Mheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge wenzangu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa kata, mkutano wa uchaguzi wa kumchagua mheshimiwa mbunge na diwani, waheshimiwa wana CCM wenzangu, wanachama, wakereketwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha sisi wote kufika hapa salama. Naamini kila jambo linalofanywa ni msimamo na matakwa ya Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kutupa afya na kutupa pumzi za kufika hapa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili, chukua nafasi hii kuwashukuru sana wajumbe kwa kuacha mambo yenu. Kila mmoja wenu hapa leo alikuwa na jambo lake nyumbani na shughuli zake, mliowapiga kura na msiowapiga kura, mmeacha mambo yenu kuja kutusikiliza sisi tunaojinadi. Nawashukuru sana wajumbe, mpaka bila nyie ile jambo lisingekuwa. Mheshimiwa wajumbe, natakiwa kujitambulisha, napata tabu, nianze chai au nianze mkate? Hapa naanza lipi? Kitovu changu mimi kiko hatua 236 kutoka hapa kuelekea alipozikwa baba yangu mzazi. Ni hapa nyumbani, hapa nipo nyumbani. Sasa najitambulisha kwa ndio utaratibu wakubwa wameuweka, niseme kidogo. Sakata ndege huliwa kwa majina, huendi tu kukamata midege uweza ukala bundi. Wewe kwa ndugu zangu, aliyesimama mbele yenu naitwa Omari bin Ayubu Shomari Muhammad Kimbau almaarufu Jembe, mtoto wa hapa, mtoto wa Baleni, diwani mstaafu wa kata ya Kijitonyama, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mwaka 2010 mpaka mwaka 2015, 2005 mpaka 2010. Mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa kwa miaka 5 mstaafu. Mjumbe wa kamati ya utekelezaji taifa ya Jumuiya ya Wazazi kwa miaka 5 mstaafu. Mjumbe wa mkutano mkuu taifa kuwakilisha wilaya ya Mafia kwa vipindi vitatu mstaafu. Mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Mafia mstaafu. Mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Pwani mstaafu. Kada sio kada? Niendelee nisiendelee? Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu leo Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kwa bashasha na mahaba, kuwaomba ndugu zangu wapiga kura, niligombea mwaka 2010 nikaongoza kura za maoni dhidi ya aliyekuwa mbunge wetu mpendwa kaka yangu Abdul Karim Hassan Shah, Mungu amrehemu, amlaze mahala pema. Nilishinda uchaguzi mwaka 2010 na nyinyi ni mashahidi zangu, lakini kwa bahati mbaya jina langu halikurejeshwa na chama. Tulishiriki uchaguzi, mimi nilikuwepo, Kipanga alikuwepo, Marehemu Buji alikuwepo, na dada yangu Hafsa Omar alikuwepo. Mwenyezi Mungu hakutaka ile jambo halikuwa. Mwaka 2015 ndugu zangu, niligombea tena na mdogo wangu Baraka Dau, Kipanga alikuwepo, marehemu Buji alikuwepo. Hafsa akasema huu mchezo huu una hatari, hakugombea. Yaliyotokea nyie mnayajua, nyie mashahidi mnajua, na wao wanajua. Mpaka ukilifanya jambo wewe mwenyewe unalijua. Mara al-insanu ala nafsi ala nafsi basira, al-insanu ala nafsi basira. Sema unachokisema, fanya unachokisema, lakini roho yako inajua, wao wanajua. Lakini kila jambo na wakati wake. 2020 nikagombea tena, hatukuwa na uchaguzi, tulikuwa na mnada. Maana sifa ya mnada bei, na mie maskini lofa. Na zenyewe za Simba pale watu wanaangua mchana. CCM oye! Nilipogombea nikakutana na wazee wenye fedha zao na lofa hutambi, nikashindwa uchaguzi, nikashindwa mnada. CCM oye! Mwaka huu ndugu zangu, mimi nilikuwa nisigombee, nilijua ule taratibu wa mnada unarudi tena, lakini alhamdulillah, Bi Samia rais wetu mpendwa, Mungu ampe maisha marefu, aliubadilisha utaratibu tarehe 19 Januari na kusema sasa wajumbe nyinyi mnapiga kura. Akasema alhamdulillah, uchaguzi wa wanyonge wenzangu umerudi tena. CCM oye! Uchaguzi wa mahaba, uchaguzi unamtazama mtu kwa uwezo wake na sifa zake, uchaguzi unamtazama mtu kwa kipaji chake, uchaguzi unamtazama mtu kwa macho, unasema huyu kiongozi. Hivi ndugu zangu, hamna macho hata kupepesa hamwezi, hamwezi kupepesa hata harufu hamsikii. Hivi sifai kuwa mbunge? Wazee wenzangu tuulizane, mimi sitoshi kuwa mbunge? Na chenji inabaki. CCM oye! Baleni oye! Leo hii tunao wagombea wote, tumerudi uwanjani, wote washaonekana uwezo wao na uwezo wao wa kufanya kazi na mapungufu yao ya kufanya kazi. Tulikuwa wanne mwaka 2010, mmoja ametangulia mbele ya haki, Mungu amrehemu, akagombea wakati huo marehemu Buji akapata nafasi. 2015 mdogo wangu Mbaraka Dau akapata nafasi. 2020 wajina wangu akapata nafasi na nikabaki. Hakuna nongwa gani na mie ndugu zangu wa Baleni? Maana tuulizane ukweli, jambo hili letu wote na wagombea wenu wote, haya na gundu lipi? CCM oye! Make uwezo mnauona na nyie ndio wenye mgombea, jizimeni tu data. Lakini shehe wangu, isipofaa rangi chokaa haifai. Leo hii tunahangaika na barabara Baleni, hakuna barabara, lakini si Baleni tu, Kilindoni mpaka Bweza. Wabunge wamekaa miaka 10 barabara imewashinda. Panakuja projo Lakini alhamdulillah mbunge aliyekuwepo naye kafanya lake. Hivyo barabara imeishia wapi? Bongo kwa nani? Haya, hebu na mie nifanye utaratibu huo huo ubinafsi. Si ubinafsi. Na mimi nifanye ubinafsi. Mimi nitafikisha wapi? Nyie hamjalimbuka. CCM oye! Si tufanye ubinafsi. Kila mmoja ajenge kwao. Mimi nishakuwa mbunge. Na mimi nimefanya ubinafsi, nimechukua ngoma hii mpaka kibaoni pale Kifinge. Nyie hamjadimbuka. Sasa mnahangaika na nini? Nini kinawatesa? Majangusho. Majangusho mwisho tarehe 3. Baada ya hapo shekhe hakuna tena majangusho. Hamuoni dawa, hamuoni kipande. Mtabaki mie. CCM oye! Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kwa heshima na taadhima kubwa, kwa unyenyekevu, na wiwa na mafua. Juzi hapa ndugu zangu, ilikuwa niende mimi kugombea Kawe. Nimeletewa ujumbe baada ya Gwajima kushindwa kugombea, nikagombea Kawe. Nikasema nitakwenda kuchukua fomu Kawe. Basi wallahi usiku yamenijia mambo. Mzee wenu aliniibukia usiku. Wapi wewe unakwenda Omari? Wapi unakwenda? Una kitovu chako wewe. Nenda kwa jamaa zako. Nenda kwa watu wako. Kawatumikie ndugu zako. Nimekosa nini? Au niwapigie magoti ndugu zangu wa Baleni? Niwapigie magoti? Ubunge wenu huu. Nikinyanyuka bungeni nikisema, watasema Omari Kimbau anasema. Baleni nasema. Ndio maana yake. Chereko chereko na mwenye mwana anayekaa karibu na nundu lazima anone. Ukikaa na muuza uturi lazima unukie. Jamani, nipeni maswali matatu yote nataka kuendelea kusema. Nipeni maswali yangu makusema. Nimesimama mbele yenu ndugu zangu kwa heshima na taadhima kubwa, kuwaomba kwa unyenyekevu mnipe kura zenu.